Afadhali hata nimekuona, maana nilikuwa nakutafuta sana.
Usitaki kuniambia huo mzigo ni wangu.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Winnie, usitaki kuniambia huo mzigo ni wangu.
Hapana.
Afadhali. Maana nyinyi wanawake hata kama hatujafanya chochote amchelewi kusema oh, mzigo ni wako ni na nini.
We naye, hebu tuachane basi na hayo mambo. Nasikia Tashi sasa hivi pale amehama. Vipi unaweza kuwa unajua anapoishi sasa hivi?
Oh. Ina maana hilo fenesi ni la Dr. Tashi?
Hebu acha maneno yako basi nipeleke.
Sawa Mama K au Mama Dokta au Mama twende nikupeleke.
Uji wangu umekuwa ghafla sana kwa sababu ya kile kitu kinachoendelea kati yako wewe na mdogo wako Hawa. Suzi, yule ni mdogo wako, hebu mpe nafasi nyingine.
Baba, haya ni mambo yangu na Hawa, wewe yaache tu.
Siwezi kuwaacha, nyinyi ni watoto wangu. Sawa, yule alikosa, lakini haimaanishi kwamba kosa lake ni kubwa ashindwe kusamehewa.
Hata mimi naona ni bora ya mambo yaishe. Mpenzi, hebu tuachane na haya, tugange yajayo.
Abi, wewe hujui tu makosa ya Hawa, ndio maana unasema kirahisi hivyo.
Lakini Hawa wameshajirudi. Hebu tuweke hili pembeni, maisha mengine yaendelee.
Baba, wewe endelea tu na mambo yako. Mimi na Hawa ni watu wazima, kwa hiyo tutalimaliza ile.
Basi hilo ni jambo la heri. Pia nashukuru kupafahamu hapa.
Karibu sana baba.
Asante. Si wewe.
Za saizi Tashi sijui nimemkuta.
Hapana. Tashi yupo na ameenda kazini.
Oh, kumbe.
Vipi, dogo ashafanya yake nini?
Shem bwana. Basi ngoja mimi nimfuate Tashi.
Sawa. Ex amerudi, amejitokeza na mimba. Sasa hii kali. Sasa hapa sijui hii mimba ni ya dogo au ya nani?
Ngoja nikuandikie hizi dawa. Utapita pale dirishani ili ulipie, kisha atakupa hizi dawa. Sawa?
Sawa.
Winnie,
Ndo mimi.
Karibu.
Asante.
Vipi? Unaumwa?
Ndiyo naumwa. Mimba yako ndio inayonisumbua.
Mimba yangu?
Kumbe nikiendelea kuja hapa mara kwa mara nitakuwa mtaalamu mzuri wa kupika.
Yeah. Na unavyoonekana una kichwa chepesi sana. Wiki tu utakuwa tayari ushajua.
Haya bwana. Lakini Hawa, tukiachana na haya, naamini unajua hisia zangu juu yako. Tafadhali mama, nipe nafasi ya kuuteka moyo wako.
Believe. Toka nimejuana na wewe, nimegundua wewe ni kijana uko poa sana. Lakini naomba nimalize issue yangu mimi na Suzy. Baada ya hapo kichwa changu kitakuwa sawa na mambo mengine yataendelea.
Sawa. Nashukuru kwa kunipa matumaini.
Naona moyo hisia zinavutana, nahisi kama tayari ujanja sina, najitahidi kujizuia ila naona kama mapema, lakini moyo unaniambia ni bora wazi kusema. Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi.
Na kuruhusu ufanye vipimo vyovyote vile, ili mradi ugundue kama ni mtoto wako au la.
Winnie, nimestuka kwa sababu hii imekuwa ghafla. Mimba kubwa hivyo na hukuwahi kuniambia wakati una namba zangu.
Mwanzoni nilitaka nisikwambie, lakini nimekaa nikawaza, hata kama nisipokuambia, mwisho wa siku huyu mtoto atahitaji kumjua baba yake au kujua historia yake. Hivyo nikaona hamna haja ya kuendelea kukuficha.
Sawa. Ila sijui hata nisemeje yani.
Nakupa siku mbili tu. Kama utaamua kwenda kumwambia kaka yako sawa. Kama utaamua ibaki kuwa siri yako ni wewe, ili mradi tu mimi nipate huduma pamoja na mwanangu.
Sawa. Nitaongea na bro kisha nitakupa majibu.
Sawa. Ila jua mimi bado nakupenda sana.
Baba, unajua sikutaka kuongea mbele ya Abi kwa sababu Abi hajui kinachoendelea.
Kitu gani hicho binti yangu?
Unajua Hawa aliungana na Tashi kwa ajili ya kuharibu mahusiano yangu na Abi. Na alipoona mipango yake imefeli, akaungana na Tashi kwenda kumtongoza yule Fina.
Fina huyu ulionitambulisha sasa hivi tu au?
Ndiyo baba. Sasa jiulize, Tashi angemtia mimba Fina, Abi angesema nini kwa mjomba wake? Mimi ningeanzia wapi kumtizama Abi?
Basi Hawa mimi hakuniambia kila kitu. Pole sana binti yangu. Ina maana Abi hajui chochote kinachoendelea?
Ndiyo. Niliona nisimwambie kinachoendelea kwa sababu Fina ni mtu wa umuhimu sana kwake.
Basi sawa. Kuhusu Hawa, nyinyi ni ndugu, mnajua nini cha kufanya. Inabidi tumsameheane.
Yaani hata sijui.
Vipi, uko sawa?
Hata sijui nipo katika modi ipi. Winnie ana mimba.
Amepita hapa na mimi ndo nimemwelekeza aje huko ofisini kwako. Vipi, mmekubalianaje?
Hii taarifa imekuwa ghafla sana. Nimemwambia anipe muda.
Kama ujauzito ni wako, inabidi utimize wajibu wako.
Unataka nimuoe?
Sijamaanisha umuoe. Swala la ndoa ni makubaliano nyote wawili. Muwe mmelizia kwa moyo mweupe. Ila kwa sasa namaanisha ni wajibu wako kumtunza na kumjali kwa kipindi cha ujauzito.
Najua. Ngoja nikapumzike kwanza bro. Maana siko sawa kabisa.
Sawa, katulize akili kwanza ili ujue nini cha kufanya.
Suzi, hebu njoo kwanza ukae chini hapa tuongee.
Niambie baba.
Unajua hawa wametuweka kwenye wakati mgumu sana. Lakini inabidi tusahau tu ya nyuma, tugange yajayo. Unajua Hawa alinifanyia fadhila kipindi cha nyuma. Hata kama ana makosa, haijalishi kuwa tusahau mazuri yake.
Unamaanisha alivyokuwa anakujali na kukulipia kodi?
Ndiyo. Basi tusiangalie mabaya yake tu, tukumbuke na mazuri yake hapo nyuma.
Nitalifikiria hilo.
Sawa, nitafurahi kama utamsamehe mdogo wako.
Ila huyu anafurahisha jamani.
Hatari sana. Hawa, sio kama ninakung'ang'ania kwa sababu sina pa kwenda. Ninakung'ang'ania kwa sababu ninakupenda. Kuna muda naogopa kuongea kwa sababu nahofia maneno yangu yasije yakakosa uzuri wa kuendana na uzuri ulionao. Hawa, hivi unajua wewe ni mrembo sana, hususan hayo macho yako. Huwa napenda kuyatizama kila wakati.